Kwa hiyo mimi nafsi yangu iko rahani na wewe nafsi yako iko rahani, na mwingine yoyote aliye hai hapa juu ya ardhi nafsi yake iko rahani. Mnafahamu maana ya rahani? Hivi vitu wazee wetu wa zamani ndo walikuwa wanavitumia, siku hizi si sana, si aghlabu hawafahamu rahani. Rahani ni kwamba wewe unahitaji kitu lakini uwezo huna. Sasa ili upate uwezo wa hicho unachokihitaji, uende kwa mwenye uwezo. Kwa mfano, unataka pesa, ukakope pesa. Mtu hakukopeshi pesa wakati hakuamini. Sasa una kitu cha thamani, kwa lugha ya kisasa una mali isiyohamishika au inayohamishika, lakini ina waraka, ina ithbati, tasjili. Unamkabidhi mtu ile mali yako au waraka wake akukopeshe hicho unachotaka kukopa. Kwa hiyo mali yako umeiweka rahani, umekopa pesa, kidhibiti cha pesa ulichokopa ni ile mali yako uliiweka rahani kwa yule aliyekukopesha pesa. Siku ukenda kumlipa kama mlivyokubaliana, anakurejeshea mali yako. Hiyo ndo rahani. Sasa na sisi ni binadamu, tuna enjoy maisha ya duniani, tuna starehe, kuna vitu vingi vinatuvutia, lakini dunia si yetu, tumeletwa, ina mwenyewe, na mwenyewe katuletea masharti na utaratibu wa kuishi hapa duniani, japokuwa tunaukwepa, tunaishi tunavyotaka. Lakini binafsi kila mtu aliye hai hapa nafsi yake iko rahani. Huko huru kama unavyofikiria, na huwezi kufikia kule unakotamani mwenyewe. Allah katuwekea matokeo mawili tu, utafikia kwenye kheri au kwenye shari. Sasa unaweza ukaishi hapa kwa kufanya shari, japokuwa unajipa matumaini kwamba mwenyewe utaenda kwenye kheri baadaye, lakini kwenye kheri huendi kwa njia unayojipendelea wewe. Kwenye kheri utakwenda kwa kufuata njia aliyokupendelea muumba wako. Sasa nafsi yako wewe iko rahani, huna pengine pa kwenda zaidi ya kurudi kwa aliyekuleta hapa. Sasa Mtume amesema ikiwa binadamu nafsi yake iko rahani, famubiquhu au mutiquhu, huyu mtu huyu ndo mwenye jukumu la kuiangamiza nafsi yake ikenda kwenye shari, adhabu ya milele, na yeye mwenyewe ndo mwenye jukumu la kuisalimisha nafsi yake ikaenda kwenye mafanikio, maisha mazuri ya milele. Kwa hiyo tukimaliza maisha yetu haya na huku kustarehe starehe kwetu duniani, kila mmoja akapangiwa siku maalum za kuishi hapa. Zikisha unaondoka, na njia ya kuondokea ni kifo. Ukifa unakaa kizuizini, barzakhi, unasubiri siku ya hukumu, hisabu na malipo. Baada ya kupigwa thamani yale uliyoyafanya hapa duniani, kama mazuri ndio yamekukomboa, yamekupeleka mahala pema. Kama ni mabaya uliyoyafanya hapa, yanakutosa, yanakupeleka mahala pabaya. Kwa hiyo hakuna mahala patatu. Saidina Ali karramallahu wajhahu naye amesema, an-nafsu tabki lidunya, nafsi ya binadamu inapapatikia sana dunia, inaililia sana dunia. Waqad alimat, wakati hii nafsi ya binadamu inajua fika, anna salamata fiha tarku ma fiha, nafsi ya mwanadamu inajua kwamba salama yake hapa duniani ni kuyaacha mambo ya dunia. Dunia isiwe kipaumbele chako. Wewe kipaumbele chako hii dunia unatakiwa uitumie kwa mafanikio ya akhera. Lakini ukajitia totally kwenye dunia, malengo yako yote yakawa ya dunia, dunia inakwisha, utaiacha au itakuacha wewe. Halafu huko kunakotakiwa hasa utayarishe, hujatayarisha chochote, kwa hiyo unaenda pabaya. Kwa hiyo Saidina Ali naye alitoa maneno yake ya hikma hayo, akasema an-nafsu tabki lidunia, nafsi ya binadamu siku zote inalilia dunia. Ukiona mwenzako kajenga, Unasema na mimi nataka nijenge kuliko yeye. Kwani yeye nani, mie nani? Kwa nini yeye kaweza, mie nisiweze? Ukimwona mwenzako ana drive, anaendesha gari, unasema na mimi nitanunua. Kwa nini yeye kapata, mie nisipate? Sasa mpaka siku zinaisha, wewe unashindana na watu kufanya maendeleo ya dunia tu, ya akhera hufanyi. Waqad alimat, wakati kila nafsi inajua anna salamata fiha, kwamba salama yake hii nafsi hapa duniani, tarku ma fiha, ni kuyaacha mambo ya dunia. Hiyo dunia yako uitumie kwa kuyafanya ya kukufaa akhera. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna mji au nyumba ambayo mtu atakwenda kuiishi baada ya kuondoka duniani, baada ya mauti. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, mtu hana nyumba atakayokwenda kuishi baada ya mauti yake, illa alladhi kana qabla almauti yabniha, isipokuwa atakwenda kuishi kwenye nyumba ambayo kabla ya kufa kwake hapa duniani alikuwa ndo anaijenga. Ile nyumba unayoijenga, unayoitayarisha hapa, ndo utakayokwenda kuhamia kuanzia barzakhi mpaka huko mbele tunakoenda. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu nyumba yake kaijenga kwa kheri, kajenga nyumba njema ya akhera, twaba maskanuhu, nyumba yake itakuwa ni nzuri kwake, maskani yake itakuwa ni maskani nzuri. Wa in banaha bisharrin, ikiwa mtu nyumba yake ya baadaye kaijenga kwa shari, khaba baniha, mjenzi wa nyumba hiyo atakuwa kaenda patupu, ataenda huko hana pa kufikia, hana nyumba, kajenga nyumba mbaya. Kwa hiyo maneno hayo nimeyasoma ya hadithi ya Mtume, na haya maneno ya Saidina Ali yanatafsiri hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo duniani na dunia ni tamu, tunaipenda na tunashindana kwa mazuri yake, lakini unatakiwa utumie kipindi chako hiki cha kuwepo duniani na unayoyafanya yawe yana dual purpose, yawe yana malengo mawili. Unafanya jambo lako la dunia, papo hapo ulifanye kwa namna ambayo likupatie faida ya akhera. Lakini kama unafanya jambo kwa malengo ya dunia peke yake, akhera hamna, ushaharibu kila kitu na unakokwenda kutakuwa kubaya. Nadhani nimefahamika, eh?